Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine ambacho hiki sasa ni kipindi cha mwisho.
Mama Samia, mama yetu, rais wetu. Mama Samia, mama yetu, rais wetu. Hebu shika. Mama Samia, mama yetu, rais wetu. Mama yetu, rais wetu. Hebu shika. Mama Samia, mama yetu, rais wetu. Mama Samia, mama yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nichukue fursa hii kukukaribisha uongee na wananchi walioko mbele yako. Wana shauku kubwa sana ya kukusikiliza, na kisha ufunge rasmi kilele cha maonyesho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa yenye kauli mbiu inayosema ubunifu kwa uchumi shindani, na kutoa tuzo mbalimbali kwa washiriki ambao wameshinda tuzo hizo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Kwanza kabisa naomba niwasilishe salamu za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kama mnavyojua ana ugeni mkubwa hapa nchini na ameniagiza leo nije nihitimishe shughuli hizi rasmi leo. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa wote mliofika hapa leo, lakini shukrani kubwa sana kwa washiriki wote ambao mmekuja kuonyesha ubunifu zenu mbalimbali, na hasa wengi ambao kwa mara ya kwanza mnaonyesha bidhaa. Baada ya kubuni sasa kuna bidhaa, na najua wengine baada ya ubunifu wameonyesha hapa na wameuza na bidhaa zimeshaisha. Kwa maana hiyo bunifu hizi hatimaye zinaingia sokoni, zinachangia katika uchumi wetu, kwa sababu ndio lengo hasa la bunifu hizi. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, ibara ya 102 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaahidi kuwa serikali itahakikisha kuwa inaendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa leo ni kuendeleza yale ambayo chama kinachoshika madaraka, kinachoshika hatamu ya serikali kilitoa ahadi wakati wa kuomba kura kwa wananchi. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunatekeleza hivyo, na nafurahi kuwaonyesha wananchi wote kwamba juhudi za serikali zinakwenda hivyo, hasa kwa hiyo ya kwamba baada ya kufanya maonyesho haya Makisatu, tunaona huku tunakokwenda sasa hivi tunapata bidhaa zilizogunduliwa, zimekuwa commercialized, na tutafanya kazi kubwa sana ya kuzitangaza. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali ambao wameungana na sisi kwa namna moja ama nyingine kufanikisha maonyesho haya. Napenda kutoa shukrani za pekee kwa UNDP. Ndugu yangu Amon Manyama, naomba upeleke shukrani zangu kwa dada yetu Christine Musisi na UNDP na washirika wenu wote kwa ujumla kwa kutushika mkono kupitia programu ya Funguo. Napenda kuwataja benki ya CRDB, benki ya NMB, UNESCO, WFP, Elimu International na Tanztech Company Limited ya Arusha. Hawa Tanztech nadhani ndio wale ambao wanataka kuanza kuzalisha vishikwambi hapa nchini, na wanazalisha vishikwambi hivyo kwa masharti yafuatayo. Moja, watafanya assemble hapa nchini. Ku assemble, yani kuunganisha pati mbalimbali na kutoa tablets. Pili, wanaanza mkakati wa kuzalisha baadhi ya hizo parts, kwa sio kuchukua bidhaa kutoka China na nchi nyingine alafu kuja kuziunganisha hapa, baadhi ya bidhaa zitazalishwa hapa hapa nchini. Na tatu, wataungana na sisi kwenye vyuo vyetu kama VETA, DIT, Arusha Tech na kadhalika, kuwasaidia wanafunzi wetu kuingia katika mafunzo maalum ya mambo ya electronics na electronic engineering. Mimi kwa kampuni kama hii ningependa, na tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, watakapoanza uzalishaji, kampuni hii ambayo itazalisha Arusha na wengine wote, tuache kununua vishikwambi kutoka nje, tununue vishikwambi kutoka Tanzania ambavyo vinaongeza ajira kwa wananchi wetu, kwa sababu huko tunakoenda vishikwambi vitakuwa ni jambo ambalo tunatumia sana. Na mwisho kabisa, jambo ambalo ni muhimu ni kucommercialize bunifu zetu. Na kwa kweli kinachofurahisha kuliko vyote leo, ukiacha kwamba sasa tuna makampuni mengi binafsi yameshiriki kwenye maonyesho, Tuna wizara zimekuja kushiriki kwenye maonyesho haya, lakini kubwa zaidi tuna bidhaa nyingi ambazo tunaziona. Badala ya mtu kusema tu nimegundua helikopta umeiweka pale 10 years, kila ukija unaonyeshwa helikopta hiyo, ukienda ukirudi helikopta hiyo hiyo, ukienda ukirudi helikopta hiyo hiyo. Kila ubunifu unapofanyika lazima ufanyike kwa kuangalia vile vile commercial viability ili uingie sokoni. Kwa vyuo vyetu tuliwaambia tungependa wale ambao wana bunifu zinazoweza kuingia sokoni ama kutafuta namna ya hatimiliki na kadhalika, ili sekta binafsi iendeleze, au kuwa na makampuni tanzu kuhakikisha kwamba wanaendelea kuzalisha na kuingiza income na kucommercialize. Kwa hiyo nguvu yetu kubwa tutaelekeza kuhakikisha kwamba zile bunifu ambazo tumeziona hapa na nyingine ambazo wala hatujaziona zinakuwa commercialized. DIT nadhani wana take the lead. Wamegundua namna ya kutengeneza parts ambazo tayari wanaziuza lakini wanazifanyia laboratory. Ni muhimu sana kucommercialize, kuanza kuuza at large scale, otherwise it doesn't make any sense. Kwa hiyo siku ya leo kama nilivyosema ni siku muhimu sana kwa nchi yetu ambayo hata kutawaliwa kwetu, hata sisi yule tunamuita Mangungo kuingia mikataba ya ajabu ajabu ni kwa sababu ya kutokuwa na knowledge ya kutosha, kutokuwa na sayansi ambayo inakuwezesha wewe kuwa na bunduki, kuwa na mizinga, kuwa na merikebu za kuingia baharini. Wenzetu walitutawala kwa sababu tulikuwa nyuma kwenye sayansi, teknolojia na kwenye ubunifu. Mashujaa wetu walikuwa ni mashujaa kweli kweli. Mkwawa alikuwa ni shujaa kweli kweli, tunajua kweli kweli alipambana. Tulizidiwa na teknolojia. Kwa hiyo tusipotia maanani masuala haya, tutaendelea kuongea hivi hivi miaka nenda miaka rudi, mpaka hizo siku zinazosema siku za mwisho tutabaki hivi hivi. Kuna mtu mmoja alisema Mwenyezi Mungu akishakupa kila kitu, akili ya kutosha kichwani, alafu unakuja na nchi yako baadaye unakufa maskini, utakuwa jehanamu huku duniani, na ukienda kule utaambiwa stahiki yako ni kwenda jehanamu tu, kwa sababu kutumia hata akili Mwenyezi Mungu aliyokupa. Sasa vijana wetu hawa wana akili, wana uwezo, lakini lazima tuwawezeshe kwa kweli kwenda kwenye sayansi na teknolojia. Nahitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena kuwashukuru watu wote ambao wameshiriki katika shughuli hii na wale ambao wametufadhili na kutoa wito waendelee kushirikiana na sisi. Mwisho kabisa, labda nitamke rasmi sasa kwamba maonyesho haya ya mwaka huu yamefungwa rasmi. Asanteni sana.
Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Haya, asante.
Zawadi za makundi mbalimbali yaliyoshiriki katika maonesho haya ambayo tuna jumla ya makundi 6. Tutatoa vyeti kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Alafu awamu ya pili tutatoa zawadi na tuzo kwa washindi watatu wa jumla, kwa maana ya mshindi wa tatu, wa pili na wa kwanza. Kwa kundi hili mshindi wa tatu ni Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mshindi wa pili Chuo Kikuu Mzumbe. Mshindi wa kwanza kwenye kundi la vyuo vikuu vya serikali na binafsi, Chuo Kikuu Kishiriki, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Hongera Shikamoshi.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ndio mshindi wa kwanza kwenye kundi.
Hongera Shikamoshi.
Haya.
Asante.
Haya. Makofi mengi. Tokea kule wapiga picha wakupate vizuri.
Kundi la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, linajumuisha taasisi, makampuni na asasi za utafiti na maendeleo. Kwenye kundi hili mshindi wa tatu ni wakala wa maabara ya veterinari Tanzania. Mshindi wa pili ni Intercom Fertilizer Limited. Mshindi wa kwanza ni taasisi ya kimataifa ya kilimo cha kitropiki.
Hongera.
Hongera kwa kuwa washindi wa kwanza katika eneo hilo.
Hongera.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la tatu linajumuisha vyuo vya ufundi na vyuo vya maendeleo ya Wananchi. Mshindi wa tatu, Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mshindi wa pili, Chuo cha Ufundi Arusha. Mshindi wa kwanza katika kundi hili ni Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Kundi la nne linajumuisha wizara, taasisi za fedha na mashirika ya maendeleo. Na katika kundi hili mshindi wa tatu ni Wizara ya Fedha na Mipango. Mshindi wa pili, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mshindi wa kwanza ni programu ya UNDP almaarufu kama Funguo. Kundi la tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, linajumuisha taasisi, mashirika na wakala wa serikali. Katika kundi hili mshindi wa tatu ni Wakala wa Barabara Tanzania, TANROADS. Mshindi wa pili ni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH. Mshindi wa kwanza kwenye kundi hili ni Mamlaka ya Elimu Tanzania.
Mamlaka ya Elimu Tanzania. Hongera. Karibu Tanzania. Kiongozi mwenyewe anakuja, kuni za masika hatumwi mtoto, amekuja mwenyewe Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la mwisho au kundi la sita linajumuisha shule za sekondari, na katika kundi hili mshindi wa tatu ni mjumuiko wa shule za sekondari Dodoma. Mshindi wa pili ni shule inayojulikana kama St. Peter Claver, na mshindi wa kwanza ni Arusha Science School.
Haya, unatokea upande huo huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuainisha washindi kwenye makundi mbalimbali, sasa nakwenda kwenye awamu ya pili ambayo hii inajumuisha washindi wa jumla kwa maonesho yote kwa ujumla wake. Na naanza na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu kwa ujumla ni Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, DIT.
DIT kwa mara nyingine washindi watatu kwa jumla.
Anayefuatia wa pili ni Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tunaomba nawe usogee ujiandae. Washindi wa pili kwa jumla, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Alafu mshindi wetu wa kwanza, overall best winner, Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Haya, wa pili Chuo Kikuu cha Ushirika. Hawa taasisi ya kimataifa ya kilimo ya inataje?
Mshindi wa kwanza ni Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Kitropiki. Hawa hatari sana kama DIT. Asante Chuo cha Ushirika Moshi, taasisi ya kimataifa ya kilimo.
Narudia, taasisi ya kwanza kabisa ni Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Tropiki. Makofi jamani mengi, ndio washindi wetu wa kwanza. Aya, asante, tuongeze tena makofi mengi na vigelegele. Aya, asante, tunashukuru. Mheshimiwa Waziri, naomba tukae sasa tumalizie kwa dakika chache lile la mwisho.
Asante Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wiki ya ubunifu imeendelea kuwa lango kuu la uchumi shindani, la uchumi shindani, la uchumi shindani, la uchumi shindani, limekuwa lango kuu la uchumi shindani.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Mkenda, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma, kamati ya maonyesho haya, naomba tujipigie makofi na vigelegele vingi sana. Mheshimiwa Mkenda, mimi nimekusikiliza kwa makini sana. Nimekufuatilia kwenye hotuba yako mwanzo hadi mwisho. Haya ndiyo maneno yangu nataka nikuambie. Waswahili wanasema kama elimu ni ujinga, kama elimu ni ghali, nenda kajaribu ujinga. Ukiachukua au ukiichukua hii sentensi inakufanya uamke na usilale tena, kwa sababu dunia imekuwa kijiji, watu wamekuwa ni wamoja katika masoko. Mheshimiwa Mkenda, falsafa inasema mission ni mikakati ya kukupelekea kwenye vision ambayo ndiyo lango kuu. Wiki hii au maonyesho haya ya bunifu ni lango kuu katika uchumi endelevu, kwa sababu imetambua, imeziona, ikaziongezea thamani na kuziendeleza bunifu zinazozalishwa na Watanzania. Tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkenda, unaposikia neno sayansi, unaposikia neno teknolojia, unayaona maono ya mkuu wa nchi, unayaona maono ya rais wa serikali ya awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuifungua nchi kama unavyosema. Mheshimiwa, leo hii tunashuhudia, sijui kama Watanzania wanajua, tunakwenda kushuhudia bunifu 283 zilizobuniwa na Watanzania zimeuishwa, zikatengenezewa thamani na serikali, lakini bunifu hizo zimekwenda COSTECH kwa ajili ya kuendelezwa zaidi. Haijapata kutokea katika historia ya nchi hii. Haya maneno lazima tuyaseme. Lakini mheshimiwa, mimi ni waombe wa Tanzania, ni waombe umati huu upige makofi mengi na vigeregere kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kubuni jukwaa kubwa, jukwaa kubwa, jukwaa zuri na maksatu kwa ajili ya watu kuonyesha bunifu zao.
Asante.
Mheshimiwa, haya nayaongea kutoka kwenye moyo wangu Mkenda.
Mimi nimealikwa kama msanii, lakini mheshimiwa, nimepita kwenye mabanda, nimeangalia kazi za bunifu zilizofanywa na wana maonyesho haya. Naomba tupige makofi mengi sana kwa VETA.
Asante, asante.
Naomba tupige makofi mengi sana kwa Chuo cha Kilimo Sokoine SUA. Naomba tupige makofi mengi kwa Chuo cha Takwimu. Mheshimiwa, nasema asante, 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 asante. Tusimame wote tushangilie.
Asante Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wiki ya Ubunifu imeendelea kuwa lango kuu la uchumi shindani, la uchumi shindani, la uchumi shindani, la uchumi shindani, limekuwa lango kuu la uchumi shindani. Hey.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia,
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi vya Wiki ya Ubunifu kutoka Uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma.
Profesa Mkenda, Mheshimiwa Katibu Mkuu,
Shukrani zangu za dhati kwanza ni kwa wadhamini wakuu wa kipindi hiki VETA ambao wamenileta Dodoma.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma,
Shukrani za pili ni wale wengine wote ambao wametangaza na mimi, na shukrani za tatu ni zile televisheni ambao vipindi hivi vimekuwa vikionekana kwa takriban wiki nzima sasa.
kamati ya maonyesho haya, naomba tujipigie makofi na vigelegele vingi sana.
Wa mwisho sio kwa umuhimu, ni kwa shughuli, ni msaidizi wangu mkuu, cameraman, editor na producer wa kipindi hiki Emmanuel Mwingira.
Mheshimiwa Mkenda, mimi nimekusikiliza kwa makini sana, nimekufuatilia kwenye hotuba yako mwanzo hadi mwisho. Haya ndiyo maneno yako.
Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni sana na kwaheri.
Waswahili wanasema